Manjenga Construction Works. Tupo eneo la Nakasangwe, mtaa wa Nakasangwe, eneo la Kazalo. Tumekuja kumtembelea mteja wetu ambaye tumemtengenezea keji. Keji hizi ni za kisasa kabisa ambazo zina mfumo wa chakula, zina mfumo wa maji na mfumo wa kudakia mayai. Kwa maana mayai yako huwezi kufanya ile umewaweka chini labda wanaokota okota tu wanakula uchafu na nini. Mfano kama unavyoona hii steki ya juu ina uwezo wa kuingiza kuku 12. Kwa hiyo kuku 12 watakuwa na uwezo wa kula chakula hapa na mayai yakapatikana hapa, na hapa chini kuna maboksi ya uchafu ambayo uchafu wa kuku wa juu utakuja hapa chini. Hivyo hivyo na hapa hii steki ya pili inayofuata, hii ni sehemu ya chakula, hii sehemu ya kuku ambao kuku mfumo wake ni 12. Sababu hapa kusema waweke kuku zaidi ya 12 watakuwa wamebanana. Kwa hiyo hapa itakuwa ni sehemu ya chakula, hii sehemu ya maji. Na maji ndo mfumo ndo huu ambayo maji pipe hiyo inapita mwanzo mpaka mwisho, na nje kule kuna tenki yetu, tutaenda nje utaiona tenki ambayo inayo sukuma maji kuja huko ndani. Kwa hiyo hapa kuku anakuwa yuko salama kiasi ambacho hawa hapa wakipata magonjwa hawawezi kuambukiza hawa, na hawa wakipata magonjwa hawawezi kuambukiza hawa. Kwa hiyo mfumo huu, mfano wa hili banda lina uwezo wa kupokea kuku 800. Kwa hiyo kuku 800 uhudumiaji ni asubuhi tu, mtu akija akiweka chakula humu kwenye hizi tray anakuwa amemaliza. Maji yahusiani, maji yanakuwa yanatumika kwenye nipo. Kwa hiyo kule nje kama unataka kuweka dawa, lile tenki la nje tukienda tutaliona, unakuwa una stop hapo, unaweka dawa, maji yanaendelea tena kutumika kama kawaida. Kwa hiyo hii ndio mfumo wa kisasa wa ufugaji, ni tofauti na mfumo wa mara ya kwanza, kwa sababu kuku kama unaweka kwenye chini kama hivi kwenye malanda inakuwa ni shida. Kuku atakula mauchafu, atakula nini, mwisho wa siku matokeo ya uzalishaji yanakuwa hafifu. Lakini mfumo huu ni bora zaidi na ni mfumo ambao una uwezo wa kupata matokeo mazuri ya ufugaji. Kwa hiyo tunaelezea hilo ili kuwaelezea na wengine ambaye hawajui kutengeneza hivi. Na keji zetu tunatengeneza kwenye sehemu tofauti tofauti, iwe Mwanza, Mbeya, Arusha, Tanga, kote utakapotuhitaji tunakuja tunafanyia kazi. Na mawasiliano yetu ndio hivyo, unaweza kuyapata ukienda Facebook, ukienda Instagram, ukienda YouTube, unaweza kwenda huko ukakuta mabanda mengine tuliyowatengenezea watu wengine na ukaona mwendelezo wa kazi zetu. Na pia hata kama unataka tufunge mifumo ya maji ya kuku wa chini au wa broiler, nayo tunafunga. Ukihitaji labda vitu vyovyote ambavyo vinahusiana na ufugaji, ukitucheki tuna uwezo wa kukupatia. Iwe nipo, iwe bomba, ziwe ile bed drinker, yani kila kitu cha ufugaji tunadili nacho. Kwa hiyo sana sana wewe tu ni kuhitaji na kutucheki kwenye hizo namba zetu utakazoziona hapo chini, basi tunakupatia. Pia hili ndo kama ulivyoona kule ndani tukasema tutatoka nje. Hili ndo tenki letu la maji ambalo linapeleka maji kule ndani kwa sababu ya kuku kunywa. Kwa maana kama maji yatakuwa yameisha, unakuja hapo kwenye hiyo stop hapo unafunga maji ili kuweza kujaza maji mengine, ili yakishajaa hayo ndo sasa unaweka dawa, unafungulia pale, yanakuwa yanaendelea maji kwenda ya dawa. Kwa hiyo anytime maji yanatakiwa kule, kuku anakunywa dawa na ni masafi, hawezi kuchafuka. Kwa hiyo kama unavyoona hiki kitenki tumemdesignia, tumemtengenezea vizuri, kila kitu kiko